Chike. Chike, huyu si mama yako. Nicole. Mnafanya mambo gani tena haya? Mnataka turudi tulipotoka, si ndio?
Ila na wewe Raji unapenda sana kukuza vitu. Sasa hapa cha ajabu tulichofanya kipi?
Kwa hiyo nyinyi mnataka kusema hicho mnachokifanya mnaona mko sawa, si ndio?
Huyo ni wewe sasa, mbona unapenda kutafsiri vitu vibaya?
Raji, hiyo tabia yako mimi siipendi. Sijui unanichukulia mimi malaya sana eh? Au upendi kuona watu tunaishi kwa amani na tunacheka kwa upendo?
Sawa Nicole, ndio makumbatio hayo kweli mtu na mama yake.
Usipende kukuza vitu Raji, sawa? Mimi najiheshimu na niliamua kuwa na baba yako kwa hiari yangu na mapenzi yangu mwenyewe, sio vinginevyo. Chike, jiandae unipeleke. Achana na huyu anaongea upuuzi tu.
Aguboi. Ah!
Ndo mimi.
Kitambo sana mwanangu. Naona mambo sio mabaya. Mpaka shavu limekubali.
Kawaida tu. Vipi dawa, umerudi lini?
Sio muda mrefu. Sema sasa hivi. Nimekuja kitofauti. Call me. Then you. Wako jako.
Ehe, niambie.
Bora hata nimekuona ndugu yangu. Yaani leo hapa mguu wako, mguu wangu.
Kwenda wapi?
Sikwenu.
Kwetu kufanya nini?
Mwenzio hapa mjini ni kama ya haya, yani natanga tanga, sina pa kuweka ubavu ndugu yangu. Si unajua.
Ondoka wote itakuwa ni uongo.
Ah, sasa kwa nini bro?
Wewe elewa hivyo.
Blaza, usinifanyie hivyo. Mimi naomba msaada wako. Unalijua hili jiji alichelewa kukugeuza jinsia. Nisaidie ndugu yangu.
Sawa.
Kwa hiyo tunaondoka wote?
Oh, another night, the city sleeps, but the rhythm never dies. The air is thick with neon heat reflected in
Vipi wewe? Nini kimetokea?
Mfundishe adabu kijana wako.
Kijana wangu yupi? Chike?
Sio Chike, ni Raji.
Raji amefanya nini?
Amekuwa na tabia ya kijinga ambayo kiukweli siipendi.
Tabia gani?
Amekuwa akinifikiria vibaya kila anaponikuta na Chike. Sasa sijui hataki tuwe na amani humu ndani. Mfano amenikuta hapo nje namuomba Chike anipeleke kwa mama. Lakini yeye akavamia na kauli zake za kishenzi. Sijapenda.
Mama vipi?
Ah, hamna kitu. Naona tuna ugeni.
Ya, ni rafiki yangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante. Mimi naitwa Max aka the new wako Jack.
Agu, hebu njoo mara moja.
Wewe anakuja.
Sasa vipi begi langu nile kwenye chumba gani?
Wewe nisubiri kwanza.
Ah.
Kwa nini umemwazia vibaya mamako vile? Unakosea na unamkosea adabu. Mambo yalishaisha siku nyingi, wewe bado umeshikilia tu.
Naomba nisamehe sana mzee wangu, ila pia naomba niitie mama nimwombe msamaha.
Hayo ndo maneno ya busara na huu ndo utu uzima.
Haya, yule wako wako na begi lake, safari yake inaishia wapi? Sinaongea na wewe Agu, au?
Amna mama, yule ni mwanafunzi mwenzangu, tunasoma wote chuo.
Sijakuuliza historia ya urafiki wenu. Au swali langu halieleweki? Unaona wa ujinga? Unasikia wa ujinga?
Oh, another night, the city sleeps, but the rhythm never dies. The air is thick with neon heat reflected in your eyes. You walk the line, invisible, you carry all the weight. But when the bass drum hits the floor, you seal your own escape. They tell you slow down, stay in.
Baba, umeambiwa ukumbi wa disco?
Amna mama, sinajua mwanajeshi muda wote yuko vitani. Sasa nilikuwa kidogo ninapiga
Tafadhali, hii nyumba kelele za mziki hazitakiwi. Nakupa onyo. Agu, muonye rafiki yako.
Ndugu yangu, humu ndani makelele ya muziki ni mwiko. Haya, tuanze, tutakuwa nakaa wote chumbani.
Mama, mimi nilikuwa naomba unisamehe sana kwa kauli yangu, pia naahidi sitorudia tena.
Yaani nashangaa kwa nini unanifikiria hivyo juu yangu. Kwa sababu maamuzi ya mimi kuwa na baba yako niliamua mimi mwenyewe kwa akili zangu timamu.
Sasa leo Chike ana nini cha ajabu cha kunifanya mimi nimsaliti baba yako? Tena kwa ajili yake. Kiukweli unanikosea sana Raji. Alafu mimi kuwa karibu na Chike nafanya ili kuleta amani na upendo humu ndani, sio vinginevyo.
Mimi naomba unisamehe sana. Baba, naombeni mniwie radhi wote kwa pamoja.
Baby, naomba umsamehe, ameshatambua kosa lake.
Nimeshamsamehe, lakini naomba hiki kitu kisije kikarudia tena.
Siwezi kurudia. Nawaahidi hilo.
Haya sawa, yameisha.
Nashukuru sana.
Halafu jiandae, tunaondoka wote. Kuna kazi nataka ukanisaidie.
Sawa mzee.
Jiandae basi nikupeleke, mimi niko tayari. Alafu nataka niende na ratiba zangu zingine.
Sawa, tangulia kwenye gari, naenda kuchukua begi langu.
Mungu wangu, iwe leo, kesho, hata siku za usoni, maumivu makali nayaona usoni. Sina budi kukubali.
We baba, ina maana pale TV ilikuwa haionyeshi.
Nina matatizo ya kuona vitu vikiwa mbali.
Kwa hiyo haya ndio yatakuwa maisha ya humu ndani kila tunapotaka kuangalia TV.
Sasa tutafanyaje? Inabidi tuvumiliane. Mungu ndo ameniumba na aka ka ugonjwa. Kwa itabidi tu tuvumiliane tu Wamura.
We Agu, Agu, unauona huu ujinga?
Maxi, ndo mambo gani haya ese?
He, abantu mulimogo.
Huyu wako wako humu ndani patamshinda. Siku ya kwanza tu namna hii.
Shoga yangu, vipi tena? Mbona mambo kama sio mambo?
Si huyu Duma anajifanya mjanja, ila mi nitamfurahisha.
Amefanya nini tena?
Aliniahidi atanipatia pesa leo, Lakini simu zangu hapokei.
Ila kumbuka yule ni mume wa mtu. Huenda amebanwa.
Mi hata sitaki kujua kuhusu hilo. Shida yangu mimi ni hela. Kuhusu huyo mkewe mi hata sijali.
Sasa unadhani utafanya nini? Na mtu mwenyewe ndio huyo apokee simu zako. Inabidi uwe mpole tu hadi akutafute mwenyewe.
We ngoja. Usiku pakuche bila kunitafuta. Nitamfurahisha na hataamini macho yake.
Ila wewe. Haya.
Sasa umeona nini?
Yaani mimi toka nimekuja hapa kwenu naanza kujiona kabisa nimeshaanza kukonda.
Sasa wewe tangia lini ushae kunenepa?
Ni madhara au ni makusudi? Wewe uliponikuta mimi nilikuwa hivi? Tatizo wengine miili yetu hatujazoea manyanyaso. Mimi mwenzangu siwezi manyanyaso.
Kama unanyanyasika ndo utafute kwako sasa.
Ugonjwa kiukweli wala sikustahili. Ni Mungu kama amenionea tu. Sijawahi kuwa malaya wala mademu wenyewe sijawafaidi mimi. Alafu nakufa kizembe hivi. Ina maana gani nife bila kuenjoy tendo lenyewe? Tena nife peke yangu? Haiwezekani. Sasa naanza kuwafunua. Yaani kila atakayepita mbele yangu ameisha. Siangalii sura, umbo wala umri. Mimi ni chapa ilale. Siwezi kufa peke yangu.
Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, yalonichoma pengine.
Baba, Mima yupo ndani.
Atakuwa ameenda wapi? Umemwangalia chumbani kwake?
Baba, mimi nimemwangalia mpaka chumbani kwake hayupo, nyumba nzima hayupo. Mima hayupo baba. Hivi unanielewa ninavyokuambia hayupo?
Atakuwa ameenda wapi sasa?
Hata mimi sielewi daddy. Sasa unavyoniuliza mimi naelewa nini hapo? Baba, kama ni vipi basi tukatoe tu taarifa kituo cha polisi.
Hapana. Bado ni mapema sana. Halafu sidhani kama kuna ulazima wa kufanya hivyo. Hata sisi wenyewe tunaweza kumtafuta.
Dai, dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha. Hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha. Hali ni tete mwanao napata karaha. Hali ya kuwa kuna ugumu utanipa